Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya. Moja kwa moja nikukaribishe kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozile. Katika taarifa zetu za habari za siku ya leo tutaweza kuzungumzia mapambano makali ambayo yaliweza kushuhudiwa huko katika tarafa la Fizi kunako nyanja za juu kati ya wazalendo wa FABB dhidi ya waasi wa Twirwaneho wakishirikiana na M23 ambako wazalendo waliweza kujifunga vibwebwe. Karibu. Moja kwa moja sasa ni kwamba mapambano makali yalishuhudiwa katika milima mirefu ya tarafa la Fizi kati ya wazalendo wa FABB wanaoongozwa naye Delphin Kalembe Ngoma Nzito dhidi ya waasi wa Kinyarwanda wa Twirwaneho wakishirikiana nao M23. Risasi nzito nzito na zile za rasharasha ziliweza kusikika huku wazalendo wakijifunga vibwebwe hadi waasi hao wa Twirwaneho na M23 kuweza kutimka mwendo wa kasi. Msemaji wa wazalendo hao wa kundi la FABB yake Delphin Kalembo Ngoma Nzito, Bwana Stratege na Mubamba ameanza kwanza kudhibitisha habari hiyo kunako laini ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Tumsikilize.
Bila shaka na mtangazaji, acha kwanza nijitambulishe. Mimi ni Stratege na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Hata hivyo ni kwamba ilikuwa mida ya saa 7 za mchana ndipo waasi wa M23 ambao na zoezi la kupora mavuno ya raia kwenye maeneo kadhaa ya nyanja za juu za tarafa ya Uvira, Fizi na Mwenga, ndipo walitamani kuelekea kwenye kijiji cha Kashologosi pembezoni mwa Kindiangoma, tukiwa kwenye sultani wa Basimukuma, sekta ya Mtambala, tarafani Fizi. Ni kwamba waasi hao walitamani kujielekeza kwenye mashamba ya raia ili waweze kupora mimea, ndipo wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa kijeshi naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati, kwa kuwa jukumu la wazalendo ni kulinda usalama wa raia na mali yake, pia kulinda mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo isiweze kuvamiwa na manchi jirani kama jinsi Rwanda inavyokusudia. Hata hivyo, mapambano yalianzishwa muda huo na wazalendo kwa kweli wakawafurusha vilivyo waasi ambao walikuwa na nia ya kuja kupora mimea au mavuno kwenye mashamba za raia wa vijiji kadhaa pembezoni mwa Timbiangoma na kadhalika.
Wakati mapambano hayo yakiendelea, Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ilipenda kujua kwa nini wazalendo wanaendelea kupambana na waasi hao wakati serikali ya DRC iliweza kusema lazima mapigano yasitishwe kwa kuheshimu mkataba wa amani uliosainiwa kati ya Rwanda na DRC huko Marekani. Msemaji huyo wa kizalendo amejibu yafuatayo.
Sisi hatuhusishwi na mradi uliopo au makubaliano kati ya serikali ya Kongo na waasi wa magaidi wa M23, na nilikuambia kwamba sisi hatukushambulia, bali sisi ndio tumeshambuliwa, na wakati ambapo tunashambuliwa hatuwezi tukafunga mikono, mwana mtangazaji, ni sherti tuweze kujizatiti kuangalia namna gani tunaweza kujilindia usalama sisi wenyewe kwanza, na pia kulinda usalama wa raia na mali yake, raia ambao wanaishi kando kando ya vijiji ambamo sisi wazalendo wa CPLC Barfa BB tunamiliki. Sisi hatuvunji mkataba wowote kwa kuwa hatukushambulia mtu, bali sisi ndio ambao tumeshambuliwa, na wakati ambapo tunashambuliwa ni sherti tuweze kujimarisha ili kwamba tulinde usalama wa raia na mali yake.
Na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV tulipenda kujua hali ya usalama kwa raia wa maeneo hayo yaliyokabiliwa na mapambano hayo makali yako namna gani. Strategy na Mubamba msemaji anaeleza yafuatayo.
Kwenye kijiji cha Kashorogosi na pia Timbiangoma, usalama unaendelea kumilikiwa na wazalendo wa CPLC Barfa BB ambao ni vijana hodari walioweza kujitoa ili kuweza kumiliki vilivyo kulinda usalama wa raia na mali yake. Kwa sasa wanamiliki usalama na adui alikimbia, lakini vijana hawalali, wanaendelea kufanya doria ili kwamba waendeshe uchunguzi na wahakikishe kama adui amekimbia, kwa sababu wanamtangazaji waasi wa M23 wana tabia ya kujificha ili kwamba wapenyeze na wafikie mahali ambapo raia wasiokuwa na hatia wanafichama ili waweze kuwamalizia maisha.
Msemaji wa wazalendo wa kundi la FABB lake Delphin Kalembo Ngoma Nzito, waasi hao mnaoendelea kupambana nao wanatokea maeneo gani ya tarafa hilo la Fizi?
Wanatoka kwenye maeneo ya hapo Minembwe na wanakuja kwa kutafuta chakula, kwa sababu ni watu ambao hawafanyi kazi, hata mlimo inawashinda wanamtangazaji, na wanakuja ili kupora mavuno ya wakaaji ambao kwa kawaida wanajihusisha na shughuli za kilimo na za ufugaji, na wanapolima mimea mingi inakomea, na utafahamu kwamba mwezi huu wa Agosti mimea mingi tayari imekwisha kukauka huko mashambani. Ndio wao wanachukua fursa hii kuweza kujihusisha na tabia ya kupora mavuno ya raia. Sisi wazalendo hatukubaliani na hilo. Sisi tuko walimaji, bwana mtangazaji, sisi tuko walimaji, tuna raia ambayo iko nyuma yetu, raia tunashirikiana nao vilivyo, na raia anatupa chakula. Bwana mtangazaji, ukitawala vizuri hautakuwa na shida ya chakula. Ukitawala raia kama jinsi inavyostahili, raia atakuwa upande wako kila mara na kwa chochote ambacho unacho haja.
Hata hivyo, inasemekana kuwa munakuwa na nyanyasa raia kwa kuweka kamba mahali popote manjiani ili kuweza kutoza pesa. Hizi habari ziko namna gani?
Rugezi hakuna kamba. Rugezi utatia kamba fasi gani, bwana mtangazaji? Rugezi kunapitaka moto au gari juu utie kamba. Rugezi hakukwaki barabara ya moto, na Rugezi hakuna kamba hata yoyote. Sisi ambao tunamiliki maeneo hayo tunatumika kwa faida ya raia na hatutii kamba zozote. Kamba zinatiwa kwenye barabara nambari 5 ambapo kuna watu ambao waliingia kwenye uzalendo bila kujua kwa nini waliingia uzalendo. Bwana mtangazaji, mimi kwa upande wangu ninasema kila siku kwamba kuna uzalendo wa aina mbili. Ambao waliingia porini au waliingia kwenye uzalendo hivi kuweza kulinda usalama wa raia na mali yake, ndio sisi, na kuna wazalendo wengine ambao wanaingia kwa sababu ya kupata unga, kutafuta pesa, ndio wale wanataka makamba. Lakini sisi maeneo ambamo tunamiliki hakuna makamba. Raia inaendesha shughuli zake kama kawaida, bila woga, bila wasiwasi, bila tatizo na kwa utulivu.
Kisha mapambano hayo, msemaji wa kundi la FABB, matokeo ya mapambano yako namna gani?
Matokeo na subiri vyanzo ambavyo vinaendelea kufanya uchunguzi na waza mnamo masaa ambazo zitakuja tutawajia na matokeo, lakini matokeo ni kwamba waasi wa M23 ambao walikuwa wanatamani kupora mavuno ya raia waliweza kufukuzwa na wazalendo, na kwa sasa maeneo hayo yote yanamilikiwa na wazalendo wa CPLC FABB chini ya uongozi wake Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, ambaye ni mzalendo halisi ambaye hababaishwi na chochote na aliweza kukubali kulinda usalama wa raia na mali yake, pia kulinda mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo siku nenda inavamiwa na manchi jirani.
Kuna barua inayotanda mitandao ya kijamii ya kusema kuwa kuna baadhi ya kundi za wazalendo toka tarafani Fizi na tarafa la Uvira ambao wamejiunga na waasi wa M23. Hizi habari ziko namna gani?
Barua hiyo nasi pia tumeisoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini wale ambao waliandika barua hiyo hawapendi kusema kiwazi watu walipo, lakini tunajua hiyo ni mbinu ya adui ambaye anatumia mbinu ya kutaka kutugawa ili kwamba kutumia na fursa hiyo kwa kuweza kutushambulia, lakini sisi Hatubabaiki na jambo lolote, tunabaki mara na barua hiyo ni ya uongo na mtangazaji, kwa kuwa yeyote ambaye anajiita kama ni mtu wa tarafa la Fizi au tarafa la Uvira ambaye anatamani kujiunga na watu wa M23 amejitangaza rasmi na anasema mahali alipo, ili kwamba tujue kwamba ni mtu fulani anaishi mahali fulani, na labda wale ambao wangekuwa na nia kumuuliza maswali wangemtembelea kwa kumuuliza maswali, lakini ni watu ambao wanajificha. Ndio maana tunasema barua hiyo haikuandikwa Fizi au Uvira, barua hiyo iliandikwa Bukavu, Goma, ili kwamba waweze kuangalia namna gani wanaweza kuzoofisha umoja uliopo kati ya wazalendo, ili kwamba watugawe na wachukue fursa hiyo kwa kuweza kutushambulia.
Vile vile kuna taarifa zingine zisemazo kuwa kuna ng'ombe zaidi ya 100 ambazo zimechukuliwa na waasi wa Twirwaneho toka upande wa Lulenge. Hizo habari vile vile umeambia raia wa Fizi namna gani?
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kwamba ng'ombe zaidi ya 250 ziliweza kuchukuliwa kwenye kijiji cha Ibumba na Bibuye, kwenye kijiji cha Nabibuye tukiwa kwenye sekta ya Lulenge tarafa la Fizi. Ng'ombe hizo ni za wakaaji wa kijiji cha Nabibuye ambazo ziliweza kuchukuliwa na waasi wa M23 na kupelekwa. Kwa sasa ng'ombe hizo zinapatikana hapo Minembwe. Bwana mtangazaji, tunasema kila siku kwamba waasi wa M23 wana nia ya kupora mali ya raia. Ndio maana ng'ombe hizo zinaporwa, kwa sababu wao hawana nia ya kubomoa nchi ya Kongo kama jinsi wanavyodanganya watu wasio na kuwa na akili. Sisi tunajua kwamba nia yao ni ya kuvamia udongo wa Kongo, ni ya kugawa nchi ya Kongo, kupora mali ya watu. Ndio maana wanaendesha vitendo hivyo vya uporaji. Ng'ombe 250 za wakaaji wasiokuwa na hatia zimeporwa na zote kwa sasa zinapatikana hapo Minembwe. Raia inaendelea kulalama kwa sababu ya kitendo hicho, kwa sababu ni watu ambao walikuja kwa kuangamiza raia. Hatukushindwa nguvu na mtangazaji. Ng'ombe hizo zimechukuliwa, ilikuwa mida ya saa 7 za usiku, na Wanyarwanda wa hapo Minembwe, Kawela, Kivumu, Luemba ni watoto wa maeneo hayo na wanajua njia zote, ndio maana walitumia fursa hiyo kwa kuiba mali ya raia.
Asante sana msemaji wa kundi la FABB Bwana Strategy na Mubamba. Unakuwa na ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi kulingana na mapambano ambayo mnaendelea kupambana huko katika tarafa la Fizi kunako milima mirefu ili kutetea raia wako?
Ujumbe kwa raia wa tarafa la Fizi ni kwamba wawe nyuma ya wazalendo. Wazalendo wana jukumu la kulinda usalama wa raia na mali yake. Raia wote wa Fizi watumainie wazalendo pekee ndio walijitoa kwa kuweza kulinda usalama wa raia na mali yake. Raia wote wawe nyuma yetu na waweze kutusapoti katika kila hali, kwa sababu sisi hatutaweza kuwaachilia, kwa sababu tunajua kama wazalendo wakiachilia raia, raia yote itaangamia na mali ya raia yote itaporwa. Maana tunajitoa kwa hali na mali ili kwamba tuweze kulinda usalama wa raia na mali yake.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, hiyo ni hali halisi ya mapambano yanayoendelea huko katika milima ya tarafa la Fizi ambako wazalendo wa kundi la FABB lake Delphin Kalembe Ngoma Nzito wanaendelea kuwasha mziki na waasi wa M23 zile ya Twirwaneho wanaendelea kutetema na risasi nzito nzito na rasharasha za wakongomani ambao wanakuwa nalilia kutetelea udongo wa nchi yao ya DRC. Mimi ni Omari Makelele Ozil, tukutane kwa muda mwingine tena.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo.
Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.